Aggy, ukipata nafasi ya kukutana na mwenyekiti Mangungu utamwambia nini au kupitia interview hii?
Kikubwa ambacho nitamwambia ni haya niliyoyazungumza, amefeli kwa kiasi kikubwa na anapaswa kujitafakari.
Na wewe kupewa nafasi ya kuendelea kuingia kwenye mechi za Simba na kuendelea kuishabikia Simba kama mwanzoni,
Ni haki yangu, lakini kama anaendelea kuinyonga haki yangu aendelee kunyonga, ila mimi nitaendelea kumwambia ukweli.
matamanio yako kuelekea uchaguzi mkuu wa Simba?
Tupate kiongozi ambaye ataenda kusimamia maslahi ya wanachama, matakwa ya wanachama, katiba inasema nini, na kama kuna mapungufu yoyote aje kwa wanachama yarekebishwe. Wanachama wanahitaji kuandikishwa upya. Transformation inahitaji kukamilika, ambayo ikamiliki miaka na miaka. Unajua kuna wakati hata Mo anamonea. We unafanya kwa mapenzi yako, unatoa pesa zako kila wakati, lakini kuna vitu ambavyo unavihitaji havikamiliki. Kwa hiyo huyu baba wangemwacha tu, kwa sababu pesa anatoa. Wakati mwingine hata akisusa mwacheni asuse, kwa sababu anapata hasira, anatoa pesa lakini kuna vitu havifanyiki vile ambavyo inapaswa. Sasa hivi unaona sasa hivi mwisho wa msimu hapa mambo mengi yanatokea. Unajua sasa hivi tunapigiwa simu. Nyie mnaona tu Mangungu kafeli, sijui viongozi wamefeli. Hapana, wachezaji wenu wanauza mechi. Unasema wachezaji wanauza mechi hawa hawa. Kila msimu wakifeli wachezaji wanauza mechi. Kila nini sijui katika mechi na Yanga wao unamuona fulani alivyokuwa anafanya. Sasa unajiuliza maswali. Wanaoajiri wachezaji ni nani?
Viongozi. Viongozi.
Wanaoishi na wachezaji ni nani?
Viongozi hao.
Wanaowalipa mshahara ni nani? Wakikosea nani anapaswa kuwajibisha? Viongozi. Sasa unakujaje kuniambia mimi shabiki leo niseme mchezaji fulani afanye vizuri wakati katufikisha fainali kombe la shirikisho? Kama afanye vizuri simuwajibishe, kwa nini mnakuja kusema chini chini? Ndio yale mambo ya kupitia, unatafuta kikundi chako cha watu kadhaa, uwape moja mbili tatu, uwape vihela vya maji ya kunywa, vihela vyenyewe hata sio vya kutosha, maskini ya Mungu, watu wana njaa, hela ndogo, watu wana njaa maskini, wanakuja kuzungumza vitu ambavyo havifai.
Yaani hela ndogo.
Kwa hiyo njoo direct sema, kwani usituweke wazi kwenye mkutano? Maana wewe kama uweki wazi na wewe nao huko ile side unafaidika. Umenielewa? Mwaka jana yani kuna vitu vingine unavijiuliza mpaka mwaka jana wakati wanatoka wale wajumbe wa bodi upande wa wanachama wanavyosema hela za Mo sio hela zenyewe za kanda mbili sio za kitu walivyokuwa wanazungumza vibaya.
Lakini CPA
Yani ni mambo, njoeni tuiteni kwenye mkutano, tisheni mkutano, iteni wanachama wenu. Si ni wachache tu nchi nzima, mbona hata hatuko wengi? Mje mtuambie, alafu muone sisi tutasimama upande gani. Lakini nyie mmebaki na mambo ya chini chini, ya kuzungukana, ya kuitana vikundi fulani, watu ambao wanawasupport nyie. It's not fair.
Kwa maana hiyo, Aggy, mna cha kuiga kwa Yanga.
Yanga ni mtani wangu, lakini anapofanya vizuri nitasema kuna sehemu anafanya vizuri. Inawezekana kwa sasa hatuoni kuna mabaya yapo, lakini hatuoni kwa anafunikwa kutokana na sasa hivi wanapata makombe, wanafanya vizuri, inawezekana. Lakini mimi ambalo nitasema lilipaswa kuwa la kwetu ni ile la usajili wa wanachama. Lilipaswa kuwa la Simba, lakini Senzo aliondoka nalo akalipeleka kule, na sasa wao wanalifanya linakuwa linaonekana ni zuri. Kwa hiyo hilo hapo ni jambo kubwa la kuiga. Kikubwa kingine ambacho ninaweza kusema, kabla Hans Poppe hajafariki tulikuwa na kiongozi kama Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa amenyooka, kwa penda kutembea na kirungu. Hiki ni moja mbili tatu, ni moja ni moja. Ukikosea nakwambia umekosea. Hata wachezaji tunaona alikuwa anawachana, anaongea live wala haogopi, hasemi nini. Sisi Simba tunakosa viongozi wa aina hiyo. Sasa hivi Yanga wanapata advantage kwa sababu wana watu wa kuwapambania kila mahali. Umeona, kitu kingine ambacho pia mimi ningependa kwenye jambo ambalo nilikuwa nasema ni kwamba nipenda kukushauri, hizi timu za Simba na Yanga zingetolewa tu kwenye mambo ya siasa. Zibaki tu na mpira, watu wa mpira, sheria na kanuni zifuatwe za soka, watu wabaki huko.
mpira uchezwe.
Haya mambo ya watu, mtu akisusa sijui anaitwa na nani anaitwa na nani kuyaongelea, mimi nafikiri sasa hivi tuyaache. Hebu na serikali nao waziache hizi timu, walishazidekeza, ni timu zao, wameanza nazo kutoka huko mwanzo, lakini kwa hatua ambayo tunaenda nazo sasa hivi, hebu waache wapambane na wana shirikisho lao la mpira, wana rais wao wa mpira, wabaki na rais wao wa mpira, ongelee mambo yao, tumalize mambo yetu kimpira mpira.
Aggy, kuna panga pangua ya kikosi cha Simba, wanasema takriban wachezaji 12 watatolewa na wataingizwa maingizo mapya. Hii unaona iko sawa wakati mmetengeneza timu kwa misimu minne?
Niseme tu jambo moja, ikifikaga wakati huu ni wakati wa 10%, 10%. Kwa hiyo watu wataondolewa, waletwe wengine, watu waingize pesa, afu ndani ya misimu minne mambo ni yale yale. Mimi safari yani katika watu ambao sitataka kushangilia usajili wa Simba ni mimi hapa. Kwa sababu katika wakati ambao wana Simba huwa wanapataga furani wakati wa usajili. Analetwa huyu, sifa zote, majina yote, na Ahmed naye atupumzishe safari. Atuache kidogo. Majina yote kuwasifia wachezaji, mwisho wa siku ndo kama hivyo. Yanapaswa maingizo yafanyike kulingana na kocha, na nafikiri kama ulifuatilia kauli ya mwisho ya kocha aliyozungumza, nafikiri viongozi wafuatilie. Tuna kocha ambaye ni mzuri sana, alete wachezaji ambao wanapaswa kuziba zile nafasi, lakini yawe ni matakwa ya kocha, sio matakwa ya 20% na 10%. Tunatakiwa tufanye marekebisho kulingana na matakwa ya kocha. Narudia tena, matakwa ya kocha yafuatwe, sio 10% na 20%. Acheni hela za Mo Dewji zifanye kazi zingine na sio watu kupitia pitia na kuleta wachezaji ambao wengine ndo kama hivyo. Yeah.
Yes, Aggy, kwa kumalizia, zungumza na wanasimba wenzako ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi niwaambie wana Simba, sisi ndo tunanunua jezi. Sisi tunasubiriwa sasa hivi, Simba Day imekaribia, tutasajiliwa wachezaji. Simba ni ya kwetu na timu ni yetu, tumeipenda kwa mapenzi yetu. Tuendelee kuisupport Simba. Lakini kwenye ukweli tuseme, kama ni nyeusi sema nyeusi, na kama ni nyeupe sema nyeupe. Na ukiamua kuwa moto kuwa moto, ukiamua kuwa baridi kuwa baridi, usiwe vuguvugu.
Usiwe vuguvugu. Swali la mwisho kabisa, jezi yako nimeona imechafuka, saini za wachezaji. Katika hawa wachezaji ambao wamesaini kwenye jezi hii Aggy, mchezaji gani anastahili kuwa mchezaji bora wa msimu?
Ni Jean Charles Ahoua. Huyo ndo mchezaji anastahili kwa sababu tunaona takwimu zinambeba. Kwa hiyo kwangu mimi anafaa kuwa mchezaji bora.
Si ndani ya Simba tu, hadi vilabu vingine.
Yes, anastahili kuwa mchezaji bora. Sisemi kwa sababu yuko ndani ya Simba, takwimu. Yeah.
Shukran sana.
Asante.